Bwana aliye mbele yetu ni man of the show, man of the match na kutoka Imperial Road Haulage Limited. Your cargo is our responsibility. Mizigo yako ni wajibu wetu, na kwa mzigo wa leo man of the match umekwenda kwako. Nataka uniambie unajisikia fahari kwa kiwango gani kupata man of the match leo?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Sio mazuri sana kwetu, kwani tulihitaji ushindi ili tuweze kusonga mbele kuelekea katika hatua inayofuata robo finali. Lakini kama unavyoona mchezo ulikuja, plani ikabadilika, tukaweza kuruhusu magoli mawili, ila tunashukuru Mungu tumepata nguvu, tumeweza kuyarudisha yote, angalau tumepata pointi moja. Tunasubiria mchezo unaofuata, matokeo yatakayotoka, inshallah tunaweza tukasonga mbele.
Kwa hali ilivyo mna alama ngapi, mna magoli mangapi na matumaini ya kusonga mbele yakoje? Ikiwaje mnakwenda hapa ndo tuki waki zinakuja sasa hapa.
Ni kweli tuna pointi 4, tumeshinda mchezo mmoja, tumedraw mmoja, tumepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo matokeo yanayofuata kuna mtu ana pointi 3, akifungwa ina maana sisi tunakuwa tunafuzu na yule ambaye atashinda. Wakidraw ina maana tutaanza kuangalia magoli, nani ana magoli mengi ya kufunga, ya kufungwa. Sijajua sheria hapo zimekaaje, lakini tuna imani matokeo yatakuwa upande wetu inshallah.
Nani ambaye ni kivutio chako kwenye mchezo wa soka? Nani ni role model wako alikufanya leo ucheze hiyo nafasi unaocheza?
Role model wangu kiukweli Mbwana Samatta. Hamna mchezaji yoyote Tanzania sidhani kama role model wake sio Mbwana Samatta, kwa sababu yeye ndo katika mchezaji wa Tanzania aliyefanya, aliyopiga hatua kubwa, aliyefika mbali zaidi ni yeye. Kwa hiyo watu wote kwa nafasi za mbele, winga, striker, wote tunamwangalia yeye, ndio kivutio chetu kikubwa.
Nataka uzungumze na wadhamini wa mashindano haya Barbarian Company ambao wao ndio wametuletea Ramadhan Cup. Una neno gani kwao?
Mimi ningependa kuwashukuru, wasivunjike moyo, waendelee kufanya udhamini kama huu, kwani ni mzuri, unakutanisha vijana, wanaweza kuonyesha vipaji vyao.
Ni mchezo wa pili, watu wa Beli Football Club wanacheza na Mara Football Club.
Mtu anaweza akaonekana hapa akapata nafasi kwenda sehemu nyingine, inaweza kukifiti pia. Kuna wale labda wanatoka injury, kuna wengine wanacheza pro lakini wanapata injury, wanakuja kidogo kidogo taratibu kujumuika na wenzao, ni nzuri na inspire watu wengine kutoka zaidi.
Watu wa Beli
Saidi, wewe ni mchezaji mwenye experience kubwa na ni professional kwenye nchi hii ya Tanzania. Umekuja kucheza michuano hii ya Ramadhani Cup. Kipi ni cha tofauti ambacho unakutana nacho ukiwa nje na kwenye michuano hii?
wamevalia jezi ya njano na bukta nyeusi na soksi za njano.
Tofauti ipo kubwa kubwa tu sana, lakini kikubwa ni kama hivyo unajumuika na wenzako.
Mara jezi nyekundu,
Kuna wale tumecheza nao bado kipindi tuko hapa, wengine bado wanataka kuchipukia, mnabadilishana mawazo, mnapeana experience kama hivyo na kukeep fit, kwa sababu saa nyingine mwingine labda umekuwa umekaa injury, ndio unarudi taratibu.
bukta nyeupe na fito nyekundu ile, lakini na soksi nyeupe.
Kwa hiyo intensity yake unakuta labda sio kubwa vile, lakini ni nzuri na kufanya unazidi kuwa kwenye shape ya mchezo kuliko kukaa tu nyumbani, inakuwa inakufanya unazidi kudrop.
Mchezo mwingine huu wa kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii.
Asante sana.
Kwako wewe binafsi sasa, watu wanatamani kujua Saidi ana majeraha ndio maana yuko nje ama ni nini kimetokea, kwa sababu tunajua unacheza Uarabuni.
Tayari sasa Imperial Road Haulage wanawasikilizia hapa. Hapana shaka kuna timu moja ambayo anaombea njaa kwenye mchezo huo.
Ni kweli nilipata injury kidogo nikakaa nje kama muda wa miezi miwili mitatu.
Tutafahamu katika dakika 60 zikimalizika. Unaweza kufuatilia matangazo haya mubashara kupitia Azam TV channel ya Azam Sports 1 HD, lakini tembelea ukurasa wa Instagram wa Barbarian Ramadhan Cup 2025.
Kwa hiyo na kutokana na kama mwezi huu unavyoona ni mfungo, japo ndo ligi zinaendelea, lakini ndo taratibu narudi kwenye mchezo, na imani inshallah inavyoendelea nitakaa sawa na tutaendelea kuniona kama kawaida inshallah.
Kupitia pia.
Bwana aliye mbele yetu ndo wale ambao wanahisani tuzo ya man of the show, man of the match. Si wengine ni Ritaji Home Decor. Wana kampuni nyingi sana. Bwana, jina lako nani? Lakini nataka tuambie kwa leo tuzo imekwenda kwa mchezaji mwingine kwenye nafasi ya ushambuliaji, nini unaweza kuzungumza? Kwanza jina lako.
Jina langu Khalid, ni afisa marketing wa Richard FC. Tuzo ya leo amedeserve zaidi, ameonyesha uwezo mkubwa, amekimbiza kweli kweli, amedeserve kwa kweli.
Kuna wengine walikuwa wanasema Mayele, Mayele, Mayele ambaye alicheza Continental, kama watu walikuwa wanahisi naye angeweza, lakini alipata pia na mimi anastahili. Umemwona Mayele leo yule ambaye amecheza nafasi timu ya Continental.
Ya mikimbio kwa mikimbio kama ya Mayele na position zake anadeserve kuitwa Mayele. Ndio.
Nataka sasa uniambie tathmini yenu kwenye mashindano mpaka sasa, kwenye hii laki laki mnaowalambisha vijana ni nini tutegemee kuna makubwa zaidi ama una nini la kusema?
Ndio, kuna makubwa zaidi tunafanya hivyo ili kuwa motivate wachezaji wa perform vizuri ili waonyeshe uwezo wao. Hapa hapa kwenye mashindano haya kunatokea timu za ligi kuu kuchukua wachezaji, ndio maana tunawekeza sana kwenye nani ya mchezaji bora.
Leo ndo tunafunga makundi, tukikutana hapa Jumatatu basi ni hatua ya mtoano ya robo finali.
Ndio.
Tutabaki na laki laki mpaka robo finali ama tusubiri surprise?
Hiyo ni surprise.
Usiseme hivyo.
Kampuni itaongea.
Bwana, ni kipi kizuri kwa Ritaji kuelekea sikukuu ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuelekea na sikukuu?
Kizuri inshallah tunatarajia patakuwa mengi mazuri inshallah. Tarajie tu mengi mazuri mtaona.
Kwa wateja watetegemea vitu vizuri.
Vitu vizuri sana inshallah. Mtaona.
Shukrani sana kwa mazungumzo.
Afwan, afwan.
Asante.